Agano la ndoa ni zaidi ya mapenzi, sijayatoa mapenzi. Na nisingemaliza hiki kipindi kuzungumzia furaha ya kwenye ndoa bila kuzungumzia mapenzi. Ni point ambayo niliiacha nizungumze mwishoni, ila amenichokoza huyo. Ili uwe na ndoa yenye furaha, lazima uwe mbunifu. Na sio tu kufanya mapenzi, uwe mbunifu katika hiyo engo kwa ujumla wa kwake. Yaani namna na ni package, na sio tendo moja tu, na sio kitu kimoja tu. Yaani ile package nzima jinsi inavyotakiwa. Kwa hiyo asiwe na wasiwasi, hauwezi ukawa na ndoa yenye furaha bila hiko kitu, unless otherwise mpate changamoto either ya kiafya, ya tatizo mbele ya safari, ukakuta mwenzako amepoteza uwezo wa kufanya vitu kama hivyo. Kwa hiyo sasa hapo ndo utagundua kwamba agano la ndoa ni zaidi ya mapenzi.
Sasa swali lake kubwa ni kwamba katika ndoa ambayo hakuna tendo la ndoa ama ni nadra, tuendelee kuita ndoa?
Ama ni nadra. Sasa hapo tunabidi tutibu sasa kitu kingine. Amezungumza kwamba nadra, sawa, hiyo nadra ndio iliyomponza. Yaani kama lipo hata kama kidogo ni ndoa. Ila kama halijawahi kuwepo kabisa, hiyo ndio mada nyingine. Kwa hiyo hiyo nadra ndio iliyomponza, tushughulikie kwamba isiwe nadra, iongezeke, tuangalie changamoto ziko wapi ili kiwango kama kwa wiki mara tatu basi dozi iongezeke.